Hewani rada.
Fire, fire, fire.
Punchlines kwanza hiyo ya mwisho imeniua. But iko tu sawa, hiyo nitaweka kasiri.
Asante.
Ama nita decide, nitaona venye nitaweka.
Weka siri moja angalau.
Siwezi weka hata siri hata moja. But Majestic, time nilikuwa naongea na Ibu, nilikuwa namuuliza, Majestic ni manager, ni producer, ni musician. Yani I feel like you're a bit of everything. Umechukua, umeborrow from everything, but nataka wewe tuambie tu we mwenyewe introduction, why Majestic Trends by the way kwanza.
Majestic Trends is my company, registered business. Tunalipa ushuru and all. So jina Majestic inatoka from Majestic Trends. I'm a reggae music enthusiast. Napenda reggae mbaya sana. So hapo kwa reggae music tunafanya production, management, events, you name it.
Everything, a little bit of everything.
Merchandising.
Wow.
Yes.
Umesema unapenda reggae music, unapenda Kenyan reggae music, unapenda reggae music nje. Unapenda nini kaka?
Napenda reggae music.
Unapenda reggae music.
Yes, I.
Nani alikuinspire kusikiza reggae music?
Actually reggae naweza sema nilisikiza from my mom first. Alikuwa na ma radio cassette hizo masiku. Kwa nasikiza sikiza tu akiwa home ma weekends. Then kutoka hapo sasa reggae pia imekuwa soundtrack ya Nairobi. Mimi nimelelewa Nairobi. So kwa kinyozi, kwa mat, kila mahali tu reggae imekuwa ikiplay one way or the other. So actually siwezi recall ni lini first naweza sema nili find a loving kwa sababu imekuwa tu ni kama part of my life. Yes, I.
Namwona wewe si msanii wa reggae, Majestic. Yaani wewe umeongea tu hivi vyote. Au kutaka tu kuingia kwa studio record hata ngoma hata moja tusikie tu Majestic akiimba.
Hey, kuimba.
Kidogo hapo nje.
Niliona labda nicheze instrument. Mazee, ma percussion hivi masheka.
Hey.
Mi mnoma mbaya.
Aha.
Right. First time nili interact na Majestic ilikuwa 2017 hapo. Around March. Precisely 20th.
Kuna receipts ya? Aha.
Yeah, niko na receipts. That was his first email. That means that already he was working. Comparing the scene then and now, how do you feel like the scene looks like? Where are we headed to?
So professionally, nime do reggae music for like 13 years na pamekuwa so much growth. Back then I think palikuwa na reggae concerts as usual, but local artists hawakuwa wanapata chance. Then game ikachange kiasi, ikafika mahali kuna opportunity ya local artists to showcase their talent kwa hizi concerts, but sasa wako na perform maybe na a band, they were doing playback.
Yes.
Yeah, so there's been so much growth from then till now, hata from 2017 mpaka saa hii kuna so much improvement in the music, packaging, branding, game iko heading in the right direction.
Right.
Yes.
Do the artists appreciate the much airplay they get as at now? Because maybe if you compare 13 years ago, airplay ilikuwa blunder, ilikuwa noma. So here at least.
So yeah, airplay may improve sana by the way, because pia there's numbers. So mziki ni mingi, kuna mziki from different circles. Kuna reggae maybe from Kisumu, from Nakuru, from Mombasa, from Nairobi. So it's interesting.
Right.
Game ime improve sana sana and they appreciative by the way. Wanashukuru at least msanii anaenda studio, ana submit song yake kwa station na anasikia inachezwa.
Right.
Hiyo inaonyesha ana do something right.
Right.
Yes.
There's always rivalry inakuwaga chini ya maji katikati ya ma-artist, ma-DJ na ma-presenter. I know you know about that.
Yes. So I think ma DJ hao wanaonanga ndo wanafanya reggae music yani.
Akina Ronix sasa.
Hao ndo wanaona hao ndo reggae, like DJs na MCs wanaona hao ndio reggae.
Ehe. Ehe.
So most of the times artists wanakuwa left out of the bigger conversation. Managers kama mimi tunakuwa left out of the bigger conversation. Kuna merchandisers pia. So conversation ikiwa maybe online from the DJ side, they leave out the artist completely.
Right.
Ikikam sasa kwa ma artists unapata wana feel maybe the DJ support the Music from abroad more than that from home. But ni dynamics ni different, ni wide sana kwa sababu so much needs to be done in terms of huyu artist pia akicreate anafaa kuwa anajaribu kuangalia anataka fit kwa playlist yenye inachezwa Luta, inachezwa kwa hizi ma reggae nights. So lazima pia akue in his creative process, in their creative process, lazima ajaribu come up na kitu inaweza kuwa accepted kwa hizo circles za ma DJ, ndo asione ni kama kuna conflict.
Now that resolution inaweza kuwa gani? So at least tukue one part, ma presenter, ma DJ, ma artist.
Mapresenter hata hakuna shida.
Hakuna.
Mapresenter ni wapoa. Presenter kupata song, ka song ni poa, ata play. From my perspective, from my observation, hiyo time wenye una mention, like from 2017 to date, wasanii wamekam.
Kweli.
Kuna wasanii wametoa masongs kali, kuna masanii wanapiga live na band, na hii ma DJ pia wanaona. So ma DJ actually wana feel threatened, wanaona light yao kuna venye iko under
Ilikuwa na duress.
So hiyo ndo pia challenge kubwa, ndo maana ma DJ sana sana don't want to support the local music because wana feel their star is threatened kidogo, because ni interesting, msanii amekam amperform na band songs zake original, alafu DJ akam anacheza songs za other people, unaona?
Mjamaica.
So mi naelewa tu.
So hakuna ground mutual tunaweza land ati to agree.
Hakuna tunaweza kaa pamoja.
Tunaweza patana na way that artists wafanye mambo yao ya live. Unaona, reggae is all about instruments. So reggae pia ikikuhit na band ni tofauti na kikuhit na decks.
Na playback.
Sasa tumekuwa tunaduma mashows, tumekuwa tukifanya live shows with some of the artists around na tuko na following poa, na I think the best way tunaweza meet on common ground ni kuonyesha hao ma DJ ni aje, pia si tuko na mbogi, tuko na jeshi, tuko na mafans na wanatambua hii kitu si
Coexist.
Si ufanya.
ufanya mazee.
But most of the time utapata ma artist wakisema, "Oh, play KE music, ma DJ hawatuchezi, ma radio stations, ma presenters hawatuchezi and all that." Do you think is that hii mbogi ijafika bei bado, ama una feel tu ma artist wamefika bei but wamekataliwa kuchezwa kabisa?
So reggae ni interesting. First of all, reggae is live music instruments.
Yeah, man.
Tuanzie hapo. Ukiproduce reggae kwa comp, ipatie jina ingine. So unaona hii reggae ukikuwa umeimba na live instrumentation inamaanisha msanii atahave akuwe on key, kuna vitu basics lazima atahave a guarantee. Hiyo ina ensure quality of music itakuwa better, na hiyo ina make it easier for anyone to pick up the song and play it. But sasa ikikuwa DJ Ronix pale anataka kusupport the thing, Kenyan reggae music venye watu wanaita, but akieka maybe Jamaican music then a follow up na Kenyan, kuna difference in sound. Unasikia tu so hapa pia mko answerable to head of radio, to such and such and such.
Hapa iwezi.
Kweli kweli, yeah.
Unajua si platform yako ati kama unadu vile unataka.
Vile unajisikia kweli.
So ina make it hard sana for mtu kutaka kusupport the music, yet the music hai reach a certain quality ama standard.
Okay. So hapo ma producers, they take one for the team.
Producers are doing a good job. There's producers who are doing amazing work, but sasa naweza taka niwa encourage most pia
They take one for the road. Yeah.
Yes.
wafanye hata kama ni half live, incorporate some live instruments to your productions. Pia inaongeza longevity ya the song. Ukumbuke pia like the biggest song in the world right now, sijui kama ma DJ wetu wa reggae wanaicheza.
Ni gani?
Wanacheza, wanacheza.
Ni kwanza ni gani?
Hebu niambie ni gani wewe?
Awani tuko niambie ni
Ah, wewe you are a reggae personality. Nimekuchallenge, nimekuchallenge.
Majestic.
Tell me the biggest song in the world right now.
Majestic. Unajua, hata nikwambie kitu moja, Majestic. Do you mean Kenyan reggae ama reggae?
No, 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 like reggae music.
Eh, Majestic, you can't have one song.
The bigger conversation. Right now, the biggest song in the world, leave alone reggae.
You can't have one.
The biggest song in the world, shinda Afrobeat, shinda Amapiano. Ni YG Marley, Praise Jah in the Moonlight.
Ay, Majestic. That's up for debate anyway. Check it. That's a debate.
Okay.
That's a debate on its own.
Reason yenye nafika hapo ni hiyo song ni ya Bob Marley, ni ya mwaka gani?
Mbona umesema ni hiyo? Ih, kitambo sana.
Kitambo.
Way back.
Na ndo the biggest song in terms of numbers. Mi naongea na data na facts.
Oh, in terms of, oh, unasema data.
Yeah.
Oh, okay, sawa sawa.
Na pia spins. So in that regard inaonyesha ukifanya song the right way
Kweli.
ita last the test of time.
Right.
Itakuwa ni kama like ni umeplant a seed, itakama grow ikwe a tree. The same thing na like the biggest songs kwa catalog of the most artists wenye ukamuku, it's not their latest song.
No.
It's a song they did way way back.
Ya kitambo hiyo yenye ilimfanya akajulikana na kila mtu.
Manze, na walido poa, the writing was exceptional. Unapata the team behind it ilikuwa wanajua tunataka hii kitu iende itake over.
Amazing.
Na sasa wakati dancehall made in Kenya, kuna majamaa wamekaa wakaform like Thesa. You know, don't you think we want lenience from the world or something?
Yeah.
Because reggae music is reggae music and music is music. Why do we want to brand it reggae dancehall KE?
Actually branding it inaweza saidia sana, but not like Kenya.
Yeah.
Unaona, ukibrand Kenya, hiyo ni mziki ya Kenya, yani ni kama ni ya within tu Kenya.
Hapa tu home, eh. Kweli.
I don't think at any point Bob Marley angefurahia kusikia reggae fulani imekuwa categorized that reggae ya alikuwa anajua ni reggae music ya love, peace and unity.
Yeah. Yes.
Lucky Dube pale South Africa, I don't think conversation ilikuwa South African reggae.
Mzizi.
Then pia Lucky Dube is a good example. Yeah, in his writing akutumia native language, alitumia world language, akakuwa accepted.
Kweli.
So pia ni challenge kwa wale wana create. Like ukisema Kenyan reggae, utataka maybe uongelele vitu za mtaa.
Music.
Maybe sai sijui godha godha tena ama sijui outside Nairobi. Hiyo ina relevance, ina reach home.
But should we not carry that? I can also challenge that statement and say, mbona tusibebe hiyo godha tena out to the world?
Yes.
Jamaicans wajue, wazungu wajue, pia waseme godha tena. Unaget, that is also a challenge, Majestic, if you look at it in terms of they should accept us.
And they should accept us, but the production, is it worthy mention hapa hata like outside the region?
Venye tuko.
Unaona Kenya ile mziki inado poa ni benga. Kwa nini benga inado poa?
Production.
Na pia hawa wasee wa urehearse mazee, anajua in a month ako na show probably 8 kila weekend, ako overbooked. So msee ana put in time to their craft, ana rehearse, anapatana na band, anadu nini, hata akienda kuperform anajua like I need to do this to improve, ndo audience iweze reciprocate. Na benga ina cross, utapata maybe Fundamentals ilikuwa ni a big song across, utapata song ya Kijaka a big song across, song ya Kikamba, ya Kikalea. So ni very much possible, but production wise hao wanadu the right thing. Shelf life ya hiyo song ni kitu refu.
Right.
Hizi songs zenye si tunadu, shelf life tunaangalia like mtu hata ashafikiria their next song before hii aipepete. Ni kama tu kuwasha jiko. Lazima upepete, weke upate upepo ndo makaa ishike nare maze. So hapa mtu ametoa song, ameiwacha. Hiyo song ikiwa imefanywa vipoa, haijalishi hata kama ni after 5 years the world itakatch up. But our production is very hastily. Naenda studio leo jioni, song yangu iko YouTube surely.
We, hiyo ni challenge kwa producers, but nataka to take a happen each and every time in Nairobi, Kenya. Siku hizi zinaona zinaenda Meru, ziko Nakuru, ziko, I don't know what is happening with our reggae industry. Cheki watu wangu, tulikuwa na concert safi, msanii wa Jamaica anakuja maze, tunaenda tuna dance the whole night, reggae event inakuwa fiti, tumejibamba. Saa hii kwanza last year sijui nani amekuja, hata hatujui, tunaona tu kwa social media, sijui nani amekuja, ako huku sijui wapi Kibra, sijui nani amekuja amepelekwa Meru, sijui. Cheki what is happening to our reggae industry in that saizi mi sijui ngori iko wapi. I don't know kama ni promoters, I don't know who is working this thing. Tumejaribu hii mwaka already, tumetry kuleta Mbogi, it did not work out. Last year ni reggae concerts ngapi zimekuwa cancelled in this country just because tena tukaleta msanii mwingine tumemzururisha Kenya mzima.
Majestic, what happened to those nice reggae concerts? Msanii tu anakam ana perform show moja, lakini itajaa hivi na promoter atapata do yake, msanii alipwe na kila mtu afurahie. What happened to that, man?
Hey, that's an interesting question.
Kuliendaga aje, bro?
Hey, ni mzito sana, hata mi nashangaa sana.
Kuliendaga aje?
I think pamekuwa na maybe a new breed of stakeholders ama industry players kwa hiyo scene ya concerts. Na promoters siwezi wa blame because maybe there's people who have good intentions. Yeye anataka, ako na do, anataka kulipa venue, sound, lights, wasanii, afanye show poa, but sasa kuna maybe the team. I think what lacks most these days ni concert ya reggae haina team per se ya kufanya runnings, yeah, like how a festival should be handled and run professionally. So hiyo pia imekuwa ni one of the major factors. Then I think pia hawa mapromoters unfortunately wanajisurround na ma yes man.
Watu wanajifanya wanajua hapa mtaani, eh?
Kabisa kabisa, ndo maana utapata maybe show wameweka kutoka 28th, 29th, 30th, 31st, first in different corners of the country.
Kwa groundwork.
Na logically speaking, hata kama ni presidential campaigns ama campaigns za siasa, wanakuanga wame divide country into regions. Like there's maybe West Kenya, Central Kenya, the Rift na Coast. So ni hard sana pia ushindwe logistics za kutoa msee maybe Nairobi, Naivasha, Meru na Nyuki. So shida kubwa ni au ma yes men wenye wamesurround au ma promoters.
Na mbona wasanii hawaget kuperform kwa hizi ma concerts? Tuko na wasanii enyewe saizi naweza kuhesabia 50 artist wa Kenya, reggae tu peke yake, reggae peke yake wamejaa tu pale, but hizi vitu ziki happen, we either see the same people, tunaona wasanii watatu tu peke yake ndio wanaperform. Does it mean hawa wasanii watatu ndio wameweza kujipackage, ama ni connections wako nazo, ama what is it, Majestic?
Interesting enough, hata wasanii watatu sana sana utapata maybe si wa reggae. Utapata maybe ni from other genres. Na shida kubwa basically kuna wasanii wenye wana warrant kukua kwa hizi concerts. Juu utapata yeye kama ni mashows huku mtaani, amepiga enough shows, inamaanisha ameinvest in rehearsals, inamaanisha anajua kumove crowd na ako na set yake. This is a performer. So kuna hao wenye wana warrant, na with that comes a hefty price. Juu do ya rehearsal ni do mob. Utapata mse ako na team, maybe ako na sound engineer, ako na band, maybe iko na 7 people, then plus the artists themselves, so ako na team ya maybe 12 people. Haya, so hiyo tayari rate itakuwa X amount, itakuwa do fulani. Then compared to hawa wasanii wengine, they have a smaller team maybe, na anakam peke yake ama anakam na DJ. So from a business perspective ni mbaya sana we uchukue huyu mtu maybe amekam peke yake kusave cost, yet fans wamelipa do kukam kwa entertained. Na entertainment inakam across, lazima uinvestie craft yako. So shida kubwa yenye wasanii unapata maybe waperform kwa hizi mashows ama wakiperform wanapewa time hai make sense, ni kwa sababu there is a breed of artists who wanataka tu big stage, like regardless of the pay, au wanataka tu waonekane alikuwa kwa big stage. Then there's also this other crop of artists wenye au wameinvestia shughuli yao, they put in so much in production, in rehearsals, and they can't perform under a certain rate. Wako na fixed rates fulani, wanajua kama ni big stage, mimi lazima ni patiane show poa na itani cost this amount. So hapo panakuwa na divide, juu utapata maybe promoter anataka ku have this artists wenye wame rehearse, wenye wako poa, wamejipackage fiti, but bei. Then kama CFB wanataka wafanye club activations. Sasa the biggest challenge iko hapa.
Ah, yes.
Unajua nikipeleka club activation kwa a reggae night, my concert will be maybe May 25th, which is on a Saturday.
Sure.
Na nimekam kwa club yako leo kuactivate, na Saturday pia unakuanga na reggae night, so panakuwa na conflict of interest.
Interest.
Kwa sababu pia ukumbuke Huyu fan mwenye ako kwa club ni hard sana umconvince aende kwa concert. They are totally two different people. Kuna live music enthusiast na kuna mtu anataka pige starehe yake kama amekaa. So how we market these shows is the biggest problem. Na pase ningetaka mi nione shows za reggae, kuna mabillboards ziko kwa morning shows, ziko kwa magazeti. Like we go the other way ndo pia to attract this other crowd. Ukumbuke reggae ni mziki ya kila msee.
Kweli.
Kwa kila household, like hata kama wanasemanga warasta nini nini, there is that one reggae song enye somebody identifies with. Yeah, so how we market it is wrong. Remember, kama tuko watano na tuna market FB, inamaanisha we share the same mutual friends.
Sure.
Alafu tena the biggest challenge with this is the most active people on social media, wale wata like na wata comment, wako outside the capital. Then also a long time ago, people used to travel even from Ivory Coast kukamkona Alpha Blondy akiperform Nairobi.
Yes.
So ni marketing bado ina boil down to
Market.
Marketing.
marketing. Unaona tukimarket na hizo resources za FB na club activation, hiyo ni recipe for something that's not interesting.
Disaster.
Yeah.
Noma sana. I'm waiting for that day. Ilikuwa happened last year, by the way. I'm waiting for that day we're going to have Kenyan reggae artists, MCs, DJs, presenters, just nini, yeah.
On that note, we also did International Reggae Day concert.
Yeah, I remember last year.
Yeah, and we have amazing footage from that.
Hata nilikuwa nimeinvitiwa actually.
So kuna hii notion ya reggae ni ya ghetto ama unajua sawa. Mi personally reggae najaribu ku attract an audience that can pay, an audience that can buy merchandise, an audience that can stream the music, an audience that
Yes. Can even spend wakikuja hapo bado.
exactly. So hapo ndo pia kuna kwanga na conflict. So utapata maybe how I package my thing, mtu ataona huu anadu nini nini, but remember this is also a business na kuna wase pia wako involved, not just the musicians and instrument players. Kuna wase wanacheza roles tofauti hapo, na ni poa sana as much as tunataka kufanya kitu ya masses, pia branch kitu yako side yenye pia itakuwa
Did Kenyans come? Like, wase waliturn up?
nitashare links maze, utakuwa amazed. Like show strictly Kenyan lineup, the best of the best.
Wow. Mafans walikam yani.
Tulikuwa na Naz kama headliner, tukakuwa na Shamir, tukakuwa na Ziki, tukakuwa na Kathy, tukakuwa na Becky, tukakuwa na Nile Daughter and some others also from other genres. Tukakuwa na Irosh, tukakuwa na Ras Amu. Hey, it was something na nitakutumia clips utaamini.
Mbogi ilikuwa.
We took some good footage. It looks so professional. We did it at K1. So hopefully this year tunataka tufanye bigger and better, but also we need like hiyo support from the personalities wenye nilikushow na feel threatened na hiyo light inaweza kuwa poa sana hata kama you're not on the poster as a
And better. Uko nje.
Yeah.
performing or as a playing DJ, you support the thing.
Yes. Share it, support, share, ita wase wakam.
Maze, saa ingine pia mziki, kuna new music that's out, it's a new song, reach ya wasanii inakuwa limited, but if you post it, then huu msanii post show, itakuwa very easy for people to turn up.
Them, yeah.
It brings us to the point of coexistence.
Yeah, we have to coexist.
Unaelewa? We have to coexist.
Yeah, man.
Ma DJ, ma presenter, wasanii, ma producer. It takes a whole village. I always say that.
Yeah.
To raise a child.
Unanielewa? The culture is so big because if you try to push music as you, itakushinda.
Yeah, na keki ni kubwa ya kila mtu.
Keki ni kubwa.
Tunaweza dishi si wote man.
Tunaweza dishi.
Usikie kwa reggae kuna wasee mazee hata huwezi jua roles zao. Kuna mpaka ma security guard wa hizi concerts.
Kweli. Kweli.
Kuna mavenda mazee, kuna wase wana play different roles
Aha.
Kwa hiyo concert.
na wanakuwa affected sana kama vitu hazigo right.
Kweli.
I feel like we need a podcast with this guy. Akona so much information, but anyways, let's take a break.